Mwanantala Update.
Ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kuangalia masuala ya kodi na kuondoa vikwazo na urasimu. Pamekuwepo na urasimu mwingi na kusumbuliwa kwa wawekezaji kwa kuzungushwa zungushwa na hivyo kuwafanya wakate tamaa. Mimi nataka mwekezaji mwenye fedha zake akija apate kibali ndani ya siku 14. Na kwa sababu hiyo nimeamua swala la uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, kulihamishia kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwenda ofisi ya Rais, ili hao wanaokwamisha nikapambane nao mimi mwenyewe. Tunataka mtu yoyote atakayetaka kuwekeza asisumbuliwe kwa kuwekewa vikwazo vya aina yoyote. Watanzania ni matajiri, lakini baadhi yao wanasita kuwekeza hapa nchini kwa kuogopa kusumbuliwa na maswali yasiyo na msingi. Tunahitaji kuwa na mabilionea wengi wa Kitanzania. Tunahitaji mabilionea wengi wa Kitanzania wakiwemo wabunge. Nataka Watanzania wote washiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi yao. Sambamba na kuwekeza, Watanzania wahamasishwe kuweka fedha kwenye benki za hapa nchini ili kusaidia benki zetu kufanya biashara na kuimarisha mzunguko wa fedha na kupunguza riba kwa wakopaji.
Mwanantala Update.